Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa zetu. Mamlaka ya Bandari ya Kenya ni mojawapo ya mashirika muhimu ya serikali ambayo yanawajibika kwa yote yanayokuja nchini na yale yanayoondoka. Mamlaka ya usimamizi wa bandari ya Kenya, ikizingatiwa umuhimu ambayo inashikilia kwa serikali, kila mara huvutia mtu mkuu katika taasisi hiyo anayeteuliwa. Leo mchana, kwa mujibu wa taarifa za uhakika tulizo nazo kutoka Kenya Kwanza Digital Strategist anayejulikana kwa jina la Dennis Itumbi, mwenyekiti mpya ameteuliwa kushika nafasi hiyo. Katika notisi ya gazeti la serikali ambayo The Digital Strategist of Kenya Kwanza Administration alishiriki kwenye mtandao wake wa kijamii, alimpongeza mwenyekiti mpya wa mamlaka ya bandari ya Kenya. Ripoti kutoka kwa Dennis Itumbi zinaonyesha kuwa mwenyekiti mpya wa mamlaka ya bandari ya Kenya ni mbunge wa zamani aliyekuwa mbunge wa Kinango, ameteuliwa kuhudumu katika nafasi ya mwenyekiti wa mamlaka ya bandari ya Kenya kulingana na ripoti tulizo nazo ama zilizoweza kusambazwa. Aliyekuwa mbunge wa Kinango ambaye anajulikana kama Mheshimiwa Benjamin tayari ameteuliwa na Rais William Ruto kama mwenyekiti mpya wa mamlaka ya bandari ya Kenya. Notisi ya gazeti la serikali ya tarehe 13 Januari mwaka wa 2023 imeonyesha kwamba aliyekuwa mbunge Benjamin tayari amekuwa mwenyekiti mpya wa mamlaka ya bandari ya Kenya. Nafasi ya juu yenye faida kubwa ni ile inayotafutwa sana, lakini rais wa wakati huo ndiye mwenye mamlaka ya kuteua atakayehudumu katika nafasi hiyo. Tujulishe mawazo yako na maoni yako kuhusu maendeleo haya ya hivi punde katika sehemu yetu kumradhi ya maoni iliyoko chini ya video hii.